Tenganisha basi kabla kurudia kusafari, nakuta mlango wa geto umepigwa kufuli, nauliza watu wote sipati jibu, ni mkasa mkubwa mwenzako kwenye simu, nikaanza nisaka tukarangu kwa sana, lakini jitihada mwisho zikashindikana, nikaamua basi tukiutulizana, nikawa stoki nje niko ndani tunalala, huku mawazo mimi kichwani umetawala. Hawatulisha zamani kwini wala moyo wangu na mimi barua hii kama inanihuzunisha, subiri basi stori nikumalizie. Sasa mwanangu mimi. Baada kama wiki kadhaa, ndipo hapo kapokea barua, kilichokuwa ndani sikukitambua, nikaja kuelewa baada ya kufungua, nikakuta barua yenye ujumbe mzito, ikiwa imeambatana na kadi ya mwaliko wangu wameruka hayupo tena nami, sasa hivi sijui mwenzangu mimi nani, ajabu dunia imenifanya kuelemewa, na hivi karibuni demu wangu anaolewa, barua nasisitiza usinisulie, sijui siku hiyo mpaka wapi nianzie, mwezi uliniacha kwenye damu nimenasa, nabaki kama mpofu sioni pa kupapasa, nikisoma barua kumaliza wanashindwa, nahisi kama ulitonesha donda, shika mwenyewe usome, shika mwenyewe usome, mwenyewe uone.
Kiwa kwa ex mpenzi, bibi yako ya mzima, natumai nawe furaha na uhai. Kumbuka barua kutaka nawe kujua ni mimi nasi na mkasa kilichonishawishi bali nawe mimi na kuishi sio siri, mimi mkaa sikupenda kuishi maisha duni ya chini sana. Kumbuka ufukara na maskini, kujipenda kuchangia hiyo usipinge bwana. Sasa nalo uliona ndani hivi punde tu mimi nataraji kufunga pingu maishani ili niishi maisha ya thamani yana gharama tena adimu kama fanya hima usikose harusini kipata napita barua hii yambatanisha kadi hii.
Basi usimalizie kusoma, basi usimalizie kusoma, bali ukiendelea moyo wangu na uchoma, kwa kuondoka wangu sasa nimekubali kugawa sauti, uendane nao masikini na naye mpenzi wangu mwenzako shindwa maana kuona leo nimeshika tama, ni sawa na kifaranga aliyekosa mama, alimjalia yeye ndo alonipa mimi ufukara, lakini naamini ipo siku nitabeba sana.
Bwana vipi?
Wewe
Au subiri.
Tuto Azania Makongo.
Subiri kwanza. Das. Subiri kwanza kidogo. Nataka nisikie kelele. Nikifanya hivi, nikifanya kelele zinaenda juu. Nikizungusha hivi tunaenda. Atende. Nashusha taratibu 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 taratibu. Tunaenda tena. Taratibu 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 taratibu. Tena. Sasa kwenda kwenye kushusha tushushi, taratibu tunashusha. Twende. Twende tushushe. Tupande. Mnaonaje? Irudiwe usirudiwe? Wangapi wanasema irudiwe? Nyosha mikono juu, wanasema irudiwe. Make some noise.
Mwenzangu akatafuta mbingu za maisha, nilikuwa hakika kuna baya tatutenganisha. Basi bwana, baada kurudi yangu safari, nakuta mlango wa geto umepigwa kufuli, nauliza watu wote sipati jibu, nikaanza kuma mwenzako misimu, nikaanza lisakata dhahabu kwa sana, lakini jitihada mwisho zikashindikana, nikaamua basi tu kutulizana, nikawa stoki nje nipo ndani tunalala, huku mawazo
Tuimbe sote, sisi.
Nikakuta barua yenye ujumbe mzito ikiwa imeambatana na kadi ya mwaliko. Wangu nakumbuka hayupo tena nami, sasa hivi sijui mwenzangu mimi nani, hali yangu duni imefanya kulemewa, hivi karibuni demu wangu ataolewa. Barua nasisitiza sijui siku hiyo hata mpenzi uliniacha dunia hakika kipofu nikisoma barua kumaliza wanashindwa, ninahisi kama moto umesharuka. Shika mwenyewe usome, shika mwenyewe usome, soma mwenyewe uone.
Nikufikie wangu wa enzi mpenzi, ni kiafya mzima, natumai nawe kiafya uhai. Dhumuni la barua ni kukutaka nawe kujua ni nini hasa na ni kipi kisa na mkasa kilichonishawishi bali nawe kaenda kuishi. Sio siri, ni mnasi kupenda tuishi maisha duni ya shiki sana. Kumbuka ufukara, umaskini, kututenga vimechangia hilo, usipige bwana. Sasa nani aloniona gani hivi punde tu mimi nataraji kufunga pingu maishani ili niishi maisha ya thamani yaliyo gharama tena adii kama almasi. Fanya hima usikose harusini ukipata. Katika barua hii nimepatanisha na kadi hii ya mwaliko.
Basi usimalizie kusoma, basi usimalizie kusoma, kwani ukiendelea moyo wangu na uchoma. Kwa kuondoka wa huyu mpenzi, moyo wangu umejaa na simanzi, niliamini nitatenganishwa na umauti, sasa nimekubali fukara na sauti, bora anagawa umasikini na utajiri, naye mpenzi wangu hawezi kushindwa kuhimili, maana leo unaniona nimeshika tama, sama na kifaranga aliyekosa mama, amejalia yeye kwenye maneno fukara, lakini na mimi ipo siku watakutana.